Asifiwe, mtoto wa Mungu, na kusalimu katika jina la Yesu. Namshukuru Mungu kwa pumzi ya uzima aliweza kunipatia siku ya leo, kwa sababu ni wengi ambao walitamani kuona siku ya leo lakini hawakuweza kuona. Lakini mimi nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa uzima ambao anaendelea kunipa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu yangu, unapoamka asubuhi ukiwa ni mzima, piga magoti, mshukuru Mungu kwa kibali alichokupatia kuona mwanga mwingine, kwa sababu ni wengi ambao tulizaliwa nao tarehe moja, lakini kwa sasa hivi hawapo, wanaitwa marehemu. Na wengine hata kwa sasa hivi kwa fahamu zetu sisi wanadamu tumeshawasahau kama tulikuwaga nao. Kwa hiyo ukipata kibali, ukipata nafasi, mshukuru Mungu, piga magoti, mshukuru Mungu kwa uzima anaokupa, kwa matendo makubwa anayokutendea. Bwana Yesu asifiwe. Na leo tutakwenda kuzungumzia somo letu ni dhambi. Tutakwenda kuzungumzia hili somo kwa ufupi, kwa jinsi ambavyo nimeandaa. Basi Roho Mtakatifu atuongoze tutakapoanza mpaka tutakapomaliza. Bwana Yesu asifiwe. Labda unaweza kujiuliza dhambi ni nini? Dhambi ni kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu au uasi. Unapokwenda kinyume na mapenzi ya Mungu tayari umetenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Tutakwenda kusoma katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 4. Biblia inasema, Yohana wa kwanza 3:4. Biblia inasema, kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia kwamba kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Na uasi ni kuvunja mkataba au makubaliano. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta mtu anakuambia tutakwenda leo, tutakwenda saa 9 kamili, lakini unamwambia bana, masaa yamefika twende, anakwambia hapana, mimi siendi. Tayari pale anakuwa amevunja ule mkataba wenu ambao mlikuwa mmepanga. Kwa hiyo unapokuwa umetenda dhambi, ndugu yangu, unamchukiza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Basi tutakwenda kuangalia madhara matano ya dhambi, kwamba tunapotenda dhambi kitu gani ambacho kinatokea tunapokuwa tunatenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza, dhambi inatutenga na Mungu. Watoto wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa tujue kwamba tunapokuwa tumetenda dhambi tayari tunakwenda mbali na uso wa Mungu. Dhambi inatutenga na Mungu. Na ndio maana tukiangalia katika Biblia, katika habari ya Adamu na Hawa, katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza pale mpaka wa 5, tunaona pale ambapo nyoka alimdanganya Hawa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alimuumba mwanadamu, na baada ya kumuumba mwanadamu akamfanyia msaidizi wake, lakini wakapewa bustani ya Edeni, wakaambiwa kwamba waitawale ile bustani. Lakini sharti ambalo walipewa, waliambiwa kwamba matunda yote ya hii bustani mnaweza kula, lakini matunda ya mti uliopo katikati ya bustani msile, mkila mtakufa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nyoka alivyokuwa mwerevu kuliko wanyama wote, alimdanganya mwanamke akamwambia, kwa nini hamli matunda ya huu mti? Mwanamke akasema kwamba Mungu ametuambia matunda yote tunaweza kula, lakini mti uliopo katikati ya bustani haturuhusiwi kula, kwa sababu tukila tutakufa. Nyoka alipokuwa mjanja akamwambia mwanamke, hapana, amewadanganya. Mkila huu mti ulio katikati ya bustani, hakika mtakuwa kama yeye. Mwanamke alipokosa kufikiri, akachukua tunda la ule mti akala. Bwana Yesu asifiwe. Na alipokula lile tunda akaona si vema ale peke yake, akampelekea na mmeo. Mmeo na yeye akala lile tunda. Kabla hawajala lile tunda, utukufu wa Mungu ulikuwa umewafunika. Lakini walikuwa uchi, lakini walikuwa hawajitambui kwamba wako uchi kwa sababu ya utukufu wa Mungu ulikuwa umewafunika. Walipokula lile tunda wakagundua kwamba Wapo uchi. Bwana Yesu asifiwe. Na walipogundua wako uchi, ikafika majira ambapo Mungu anatakiwa kuja kuwatembelea bustanini. Adamu alipogundua kwamba Mungu anakuja, alikimbia na kuchukua mavazi, kuchukua majani na kuanza kujifunika, wakakimbia na kwenda kujificha. Bwana Mungu alimuita Adamu, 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 uko wapi Adamu? Adamu alijibu, na nilisikia sauti yako nikaenda kujificha. Kwa nini umejificha? Akasema kwamba Mungu akamuuliza, je, umekula ule mti ambao wa matunda ambao nilikwambia usile? Badala ya Adamu kusema ndiyo, lakini alisema kwamba ni huyu mwanamke uliyenipatia. Mwanamke naye kuulizwa akasema ni huyu nyoka ndiye aliyenidanganya. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wa Mungu, dunia tulionazo sasa hivi, tusitende dhambi kwa makusudi. Tusitende dhambi kwa sababu ya fulani ndo ameniambia nitende dhambi. Je, mtu akikwambia kalia moto unaweza kukalia? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini mtu akikwambia nenda kaibe, nenda kaibe, nitakupa kitu fulani, uko tayari kwenda kuiba kwa ajili ya kile kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, nawasihi kwa huruma ya Kristo, tusitende dhambi kwa sababu ya kitu fulani, tusitende dhambi kwa sababu ya fulani. Na ndio maana Adamu aliulizwa, je, umekula ule mti ambao nilikwambia usile? Hakujibu ndio, lakini alijibu ni huyu mwanamke uliyenipatia. Ina maana yule mwanamke ndiye alisababisha yeye ale lile tunda. Na mwanamke pia alipoulizwa alisema nyoka ndio alinidanganya. Ina maana yule nyoka ndiye aliyemfanya mwanamke ale ile tunda. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wa Mungu, tusitende dhambi kwa sababu ya kitu fulani. Tusitende dhambi kwa sababu ya kitu fulani. Eti naenda kuiba ili nipate hela ya renti, ili nipate hela ya nyumba, ili nipate hela ya mafuta. Unafanya uzinzi ili nipate hela ya mafuta, ili nipate hela kununua nguo. Ridhika na hicho ambacho unacho, Mungu atakupa. Kwa sababu ukitenda dhambi tayari unakwenda mbali na uso wa Mungu. Matokeo ya Adam na Hawa kutenda dhambi, matokeo ya Adam na Hawa kula lile tunda, walifukuzwa katika bustani ya Edeni kwa sababu walikosea, walifanya kinyume na jinsi ambavyo Mungu aliwaambia. Aliwaambia msile, lakini wao wakala, na matokeo yao wakafukuzwa nje ya bustani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unapotenda dhambi unakuwa mbali na uso wa Mungu. Mtoto wa Mungu, tujitahidi. Dunia sasa hivi imebadilika. Unaweza ukafikiri kwamba watu wanakuambia dunia inaenda mwisho, inaenda mwisho, unashangaa mbona tuko pale pale. Ndugu yangu, dunia sasa hivi imebadilika, utandawazi umekuwa mwingi. Kwa hiyo tubadilike, tuishi kwa kufata amri za Mungu, tuishi kwa kumshirikisha Mungu kwa kila jambo ambalo tunataka kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, dhambi huleta kifo au mauti. Unapotenda dhambi, ndugu yangu, hujue kwamba kuna kifo ambacho kinakuja mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kusoma na kitabu cha Warumi sura ya 6 mstari wa 23. Bwana Yesu asifiwe. Warumi 6:23. Biblia inasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo ndugu yangu, unapokwenda kuiba, usifikirie kwamba utaiba utakuja salama. Hapana, pale kuna mambo mawili, kukosa au kupona. Unaweza kwenda kuiba ukapigwa ukafia huko huko, kwa sababu umeiba, umetenda dhambi. Na kwa kuwa umetenda dhambi unatakiwa uwawe. Bwana Yesu asifiwe. Mshahara wa dhambi ni mauti, ndugu yangu. Usitende dhambi ukafikiri labda utapata matokeo mazuri. Usiende kuiba ukafikiri kwamba wale uliowaibia watakuacha salama. Lazima watakupiga na wanaweza hata wakakuua kwa sababu umetenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii kanisani kuna watu wengi ambao wamekufa bila wao kujua kama wamekufa kwa sababu ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa na karama ya uimbaji lakini hauimbi tena, lakini unashindwa kujijua kama umekufa kiroho.
Ndugu yangu, kile kiburi ambacho unakipandisha kwenye uimbaji, tayari unakuwa umekufa bila wewe kujua. Ulikuwa mwimbaji, kuimba tena vinakuwa vinashindikana. Ulikuwa mwinjilisti, kuhubiria watu tena vinakuwa vinashindikana. Ulikuwa mpiga gita, sasa hivi ukiitwa niko bize na maisha, niko bize na nini. Ndugu yangu, unakufa bila wewe kujua. Tusimame tufanye kazi ya Mungu. Dunia sasa hivi imefika mwisho. Wahubiri tuhubiri, waimbaji tuimbe, wainjilisti tufanye kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatakiwa tufanye kazi ya Mungu kutokana na jinsi ambavyo Mungu anatuongoza kufanya hilo jambo, kwa sababu dunia sasa hivi imebadilika, watu sasa hivi wamebadilika. Kwa hiyo hata yule ambaye ulikuwa unamtegemea anaweza kukubadilikia bila hata wewe kujua. Bwana Yesu asifiwe. Mshahara wa dhambi ni mauti. Wachungaji tusiogope kukemea dhambi kanisani, kuona kwamba huyu ni mwimbaji, nikimkemea atakimbia kanisa, au kuona kwamba huyu ni mwizi, lakini kila siku kanisani ni mtoaji mzuri sana fungu la kumi. Nikimwambia kwamba aache ile dhambi ya wizi, labda anaweza akahama kanisa, tutakosa fungu lake la kumi. Tutaulizwa. Usiangalie fungu la kumi anayoleta mbele za Mungu, kwa sababu sio ya uhalali. Angalia kile kitu ambacho unakifanya kwa uhalali. Wahubiri tufanye, tuwaambie watu ukweli. Wachungaji tuwaambie watu ukweli. Kama anatenda dhambi, usiogope kwamba eti naogopa kukemea hii dhambi kwa sababu huyu mtu atahama kanisa. Mwambie ndugu yangu, utaulizwa, utaulizwa baba, utaulizwa. Mwambie hichi unachofanya sio kitu sahihi. Kwenye Biblia hakipo kabisa. Unatenda dhambi, unamkosea Mungu. Mwambie, tusiogope kuwahubiria watu ukweli. Eti unaogopa kwa sababu hata fungu lake la kumi utalikosa. Unaogopa kumhubiri muumini kuhusu swala la dhambi kwa sababu atakimbia kanisa. Ndugu yangu, tutaulizwa. Tuwahubirie watu wajue kweli na kweli iwaweke huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tatu, dhambi inakufanya kuwa mtumwa. Unapotenda dhambi unakuwa mtumwa wa ile dhambi. Yaani hata ukifanya leo fanya kitu fulani, utafanya kwa sababu umeshakuwa mtumwa wa ile dhambi. Twende kusoma katika kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 34. Yohana 8:34, Biblia inasema, Yesu akawajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu, unapotenda dhambi tayari unakuwa mtumwa wa ile dhambi. Kwa hiyo tuwe makini sana na tuwe tunasoma sana maneno ya Mungu yanatuambia nini. Kwa nyakati tulizonazo sasa hivi ni nyakati za mwisho. Tunatakiwa tuwe waaminifu mpaka kufa. Tukiwa waaminifu tutavikwa taji la uzima, ndugu zanguni, tutavikwa taji ya uzima tukiwa waaminifu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la nne, unapotenda dhambi inatufanya mimi na wewe kutokusikilizwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu, unapotenda dhambi inatufanya mimi na wewe kutokusikilizwa na Mungu. Miaka nenda miaka rudi, unaomba tu, hitaji ni moja tu, Mungu nisaidie nipate mchumba, Mungu nisaidie nipate mchumba. Kumbe unaomba, lakini kuna kitu ambacho huwa unakifanya mara kwa mara, tena kwa makusudi. Ndugu yangu, ni vigumu kusikilizwa na Mungu kwa sababu umeenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Maombi yako yanaweza kuwa tu ni kelele mbele za Mungu. Ili Mungu aweze kusikiliza, ndugu yangu, acha dhambi, acha dhambi. Dhambi zingine ni za makusudi. Kuna ile dhambi ambayo mtu unaweza kufanya eti umefanya ndio kwa bahati mbaya, tukaelewa kwamba umefanya kwa bahati mbaya. Lakini kuna dhambi nyingine mtu unafanya kwa makusudi. Tuache dhambi za makusudi, sio kwamba eti acha niibe Mungu atanisamehe, sijaiba tu nimeiba kidogo. Ndugu yangu, hakuna dhambi kubwa, hakuna dhambi ndogo. Hakuna. Dhambi zote ni sawa mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Tuwe makini sana na tuache dhambi. Maombi yetu yasiwe kelele mbele za Mungu na kulaumu, kwa nini Mungu mimi hanijibu? Kwa nini mimi tu? Wengine wanaolewa, wengine wanaoa, wengine wanabarikiwa magari, wengine wanabarikiwa manyumba. Kwa nini mimi tu? Na ninamuomba kila siku, Mungu nisaidie, kila siku Mungu nisaidie nipate gari, nisaidie Mungu nipate mtoto, nisaidie Mungu, nisaidie nijenge nyumba. Lakini kuna jambo ambalo tayari unalifanya linamkosea Mungu. Ili umwombe Mungu akusikilize na akupe hitaji ya moyo wako, unatakiwa wewe uache dhambi. Dhambi, acha dhambi. Mungu atakusikiliza na atakujibu. Mungu anajibu watu wengi sana. Mungu anajibu watu wengi sana. Kwa nini kwako wewe ashindwe? Mungu hajawahi kushindwa, na Mungu sio kiziwi. Mungu anasikia kila haja ya mmoja mmoja wetu. Kwa hiyo tunatakiwa kwamba tujirekebishe. Labda kuna kadhambi ambako tunakafanya bila sisi kujua, au kuna kadhambi ambako tunakafanya kwa makusudi, lakini bado tunajinyenyekeza mbele za Mungu, eti Mungu nisaidie hivi na hivi, Mungu nisaidie hivi na hivi. Ndugu yangu, ni vigumu Mungu kujibu maombi yako kwa wakati sahihi, kwa sababu kuna dhambi ambayo wewe unaifanya iko kinyume na mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakwenda kusoma na kitabu cha Yohana sura ya 9 mstari wa 31. Yohana 9:31. Biblia inasema, twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia Mungu hawasikii wenye dhambi. Kwa ndugu yangu, usifanye dhambi alafu uje unyenyekeze mbele za Mungu ufikiri kwamba Mungu atasikia maombi yako. Itakuwa tu ni kelele. Mungu anawasikiliza wale wamchao, wale ambao wanaenda sawasawa na mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tano, dhambi huchelewesha hatima zetu. Bwana Yesu asifiwe. Tuenda kusoma katika kitabu cha Yakobo sura ya 3 mstari wa 11. Yakobo sura ya 3 mstari wa 11. Yakobo 3:11, Biblia inasema, je, chemichemi kati ya jicho moja hutoa maji matamu na maji machungu? Bwana Yesu asifiwe. Nitarudia. Je, chemichemi katika jicho moja hutoa maji matamu na maji machungu? Ushawahi kuona chemichemi gani ambayo inatoa maji matamu hapo hapo tena inatoa na maji machungu? Hilo ni jambo ambalo haliwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi kama Wakristo ndani yetu tunatakiwa tuchague kitu kimoja. Tunatakiwa tuchague ulimwengu mmoja, ulimwengu wa nuru au ulimwengu wa giza, kwa sababu hivi ni vitu ambavyo vinapambana swa. Mungu yupo kazini na shetani naye yupo kazini. Kwa watu wote wanafanya kazi tena kwa sawasawa. Sasa wewe kama Mkristo unatakiwa uchague wapi ambapo unatakiwa kwenda, kwa sababu kwenye mwili wako au kwenye roho yako huwezi ukapenda vitu viwili kwa wakati mmoja. Ina maana unatakiwa uwe na chaguo moja. Leo usiwe wa moto, kesho wa baridi. Leo tunakuona ni mhubiri mzuri, mwimbaji mzuri, kesho tunakuona wewe ndio mwimbaji mzuri sana kwenye mabaa, unakuwa mwimbaji mzuri sana kwenye kumbi za starehe. Ndugu yangu, chagua. Usiwe baridi, usiwe vuguvugu, chagua. Unapenda kuwa baridi au unapenda kuwa wa moto? Unatakiwa uchague kitu kimoja. Kama ni wa nuru, uchague kuwa wa nuru. Kama ni wa ulimwengu, unatakiwa uchague kuwa wa ulimwengu. Ndugu yangu, dunia sasa hivi inakwenda kasi sana, inakwenda vibaya sana. Mambo yamekuwa ni mengi sana, utandawazi umekuwa ni mwingi sana. Kwa hiyo unatakiwa uchague kitu kimoja. Wewe mtu mmoja huwezi ukatoa mambo mawili kwa wakati mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia somo hili, Mungu awabariki, Mungu aseme na mioyo yenu.
Familia yangu. Anajua kabisa hii ni dhambi, lakini nataka nifanye kusaidia watoto wangu. Anajua kabisa hii ni dhambi, lakini natakiwa nifanye ili niweze kulipa hela ya nyumba. Ndugu yangu, South Africa isikufanye kuwa mtumwa wa dhambi. Usije kubadilika kwa sababu umefika kwenye nchi ya watu. Vile ulivyotoka nyumbani, endeleza, wahubirie watu wajue. Wajue kama Mungu yupo na anatenda na anafanya kazi. South Africa isikubadilishe maisha. Ulikuja kule sio mlevi wa pombe, lakini unafika South Africa unakunywa pombe sana. Yaani wewe ndio hushikiki tena. Unakuwa ni mwizi mzuri sana ili nipate hela niweze kutumia nyumbani. Ndugu yangu, mali ya wizi haikai. Mali ya wizi haikai. Twende sambamba na Mungu, twende jinsi ambavyo Mungu anapenda sisi tufanye, na Mungu atakubariki, na Mungu atakuzidishia kile ambacho unahitaji kwenye moyo wako. Ukiwa mwaminifu, ukiwa hutendi dhambi, Mungu atakufanyia mambo makubwa na magumu ambao wewe hata huwezi, ulikuwa hata huyafikirii. Na wale ambao walikuwa ni wezi wanaweza kuona wakushangaa, mbona fulani amefanikiwa? Ndiyo, nimefanikiwa ni Mungu. Mungu yupo ndani yangu, anafanya kazi ndani yangu, na ndio maana nimefanikiwa, na ndio maana nimeweza kufanya hichi. Ndugu yangu, Mungu yuko kazini na shetani yupo kazini. Usitende dhambi kwa makusudi. Nakusihi, kama unagundua hii ni dhambi, usitende dhambi kwa makusudi kusema kwamba ninafanya kwa sababu ya kitu fulani. Ndugu yangu, utakufa vibaya, utaumia sana. Kuwa mwaminifu mbele za Mungu na mbele za wanadamu kupitia somo hili, na Mungu awabariki.